Na ni vibaya kuomba na hujatoa.
Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu twakurudishia shukurani kwa siku huu, e Mfalme. Tazama e Bwana wa majeshi, tunakabidhi sadaka hizi mikononi mwako. Baba, tunaomba ukabariki mahali imetoka, zidi kuwazidishia, kwawape chakula, kwawape e Mfalme mavazi pia, kwawabariki mifuko yao Yesu Mfalme, ukawaongoze hata kwa kazi yao. Ni asanti kwa maana umetenda. Uinuliwe, upewe sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Pigia Yesu makofi. Nataka tuingie kwa neno la Mungu. Ukiweka kitu kwa bahasha usiku unaweka ukikuwa umekunja. Umesikia? Unanyorosha vizuri. Nataka mambo yako yalainike sawa sawa. Sawa sawa. Haya, ambia mwenzako karibu. Mwambie karibu.
Karibu.
Mwambie karibu. Kuna kitu nataka kufanya tofauti leo, na hivyo hivyo ndio mambo yatakuwa yanaisha, si ndio? Najaribu kuangalia nani mwenye atanisaidia hapa. Naweza act mzuri. Kuja. Kuja. Yes, kuja. Kuja. Huyu ni mgeni na ametoa ushuhuda kweli. Ni acha huyu. Haya, kujeni, kujeni, kujeni. Kujeni. Ambia mwenzako injili ndio imeanza. Haya. Kalieni hapo ama mkalie hapo. Mkae. Umesema mkae. Mkae. Wapatie maleso. Oh, huyu ako na yule ndio anashindwa atakaa namna gani. Ndio maana nasema na ni mzuri, hiyo ni kazi ya mama kanisa. Na anapendwa sana huyo. Mungu ni mzuri. Asaidie. Alafu akae pale, si ndio? Mliwahi fanya kamshene? Mliwahi fanya kamshene? Leo ndio mtafanya. Si ndio? Sawa sawa. Kuja. Ndio usimamie pale kwa mlango. Ambia mwenzako injili ndio imeanza. Kuja. Simama hapa. Simama uangalie huko. Sawa sawa. Haya, fungua maandiko. Marko 5. Injili inataka kuanza. Na hawa ndio watatuhubiria. Uko sawa? Uko sawa sawa? Sasa huyu, hebu leta hiyo, hata kama ni ya nini tutatumia tu. Leta hiyo kitambaa. Hata kama ni ya redi tutatumia tu. Najua basi. Haya, shika hii. Tengeneza vizuri ikae kama kanzu. Jifunike vizuri ikae kama. Hakuna mama mwenye anaweza funga hii kanzu ikae kanzu. Si mtu akuja amsaidie. Sasa wewe ukae chini. Ukae chini. Na penye umekaa unajua, tunajua penye umekaa ni mahali penye panaitwa makaburini. Kwa hivyo wewe ni wazimu. Unajua kureact kama wazimu? React kama wazimu? Yes. Ninyi mmesema kamshene mnajua vizuri. Kaeni. Kaeni. Sasa hizi ndio nguruwe. Hizi ndio nguruwe, si ndio? Sawa sawa. Nitawa.
Tawasaidia kufafanua. Haya, mtu aanze kusoma hayo maandiko. Tukimaliza ndio tutanini 5 kuanzia tuanzie kwenyewe.
Marko 5 kuanzia penyewe. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye
Sasa tunaenda sasa ndio tunapanga muelewe chenye tunafanya. Sasa huyo ni nani? Ni Yesu. Sasa ndio huyu. Na ukae kama Yesu. Endelea.
Mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini.
Sasa ndio ule Bwana, unajua mtu ambaye ni wazimu na anatoka makaburini. Sasa hapo hata ando na akimshika hata faulu. Si ndio? Tuone vile ilikuwa ndio tukupange sawa.
Mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale.
Achia hapo. Kuna vazi tunaweza patikana chafu tumpatie.
Hakuna.
Hakuna?
Acha tuassume tu ni mchafu akiwa hivi.
Oh, hakuna. Ha? Hakuna hata ugali yenye imelala kwa watu ambao wako karibu tumpatie. Wazimu wanapenda kula kula vitu kama hizo, si ndio? Sasa hapo sijui. Okay, sawa sawa, endelea.
Makao yake yalikuwa pale makaburini. Wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo akijikata.
Haya, kabla usimamie hapo. Simamia hapo. Tatumia nani hapo mzuri? Ndio nikuja. Simamia hapa. Usimamia hapa kweli? Oh, hapa. Wacha nikupangie hapa, kuja. Utachoka, simamia hapa. Sasa wewe ndio utakuja na huyu. Peane nani? Shiro, unaweza act vizuri? Ndugu yangu naye kuna mwenye anaweza act vizuri?
Pero.
Wewe kuja. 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 Simama hapa. Sasa nyinyi ndio mapepo. Nyinyi ndio mapepo. Nyinyi ndio mapepo, si ndio? Sisemi mwaitenge mapepo. Ukisikia ni drama tunamaliza na nataka uelewe, si ndio? Songeshe viti kidogo. Kwa hivyo huyu wakati atakuja mtakuwa na yeye. Na baada ya hiyo Yesu, okay, endelea kwanza. Tupange kwanza.
Alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akiikata ile minyororo na kuzivunja-vunja.
Tafuta kamba. Tunajaribu kuchukua vitu zenye kuna kitu yenye anaweza kata. Awaya hatafanya hivi akata. Tafuta kaka kamba. Mfunge. Ako wapi? Harakisheni tumalize hii story. Harakisha, harakisha, harakisha. Endelea.
Wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akapiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamshujudia. Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese, kwa sababu amemwambia.
Umesikia hayo vile Imam amesema? Na hiyo ni yako. Yes.
Uko sawa tu. Hebu mfunge, lakini mfunge njia yenye atafanya hivi na ikatike. Kuna vile anaweza funga ikifanya hivi inatoka. Ehe. Endelea. Endelea wakimtengeneza huko.
Yesu mwana wa Mungu aliye juu, nakuapisha kwa Mungu usinitese, kwa sababu amemwambia, ee pepo, kwa sababu amemwambia, ee pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni.
Legioni.
Legioni. Kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu, wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, na nalo kundi lote likatelemka kwa kasi kengeni, wakaingia baharini, wapate 2,000 wakafa baharini.
Amen. Sasa tuanze injili. Nilikuwa nimewaweka kwa system ya mshene. Eh? Lakini ama bwana kuja. Acha yeye akae. Kuja, kuja, kuja. Umetetewa sana. Haya. Hapo. Haya. Nguruwe inakaanga namna gani? Eh? Nguruwe inakaaje? Haya, weka utakaa hivyo, si ndio? Haya. Sasa utasaidia yeye. Utafaulu. Sawa sawa. Haya, kaeni hivi kama nguruwe. Sasa mkuwe mna. Unajua nguruwe zinapiganga kelele. Unajua mkae kama nguruwe. Oh, mnakula na mnalia. Hivyo ndio tunafaa. Tusikie makelele yenu, si ndio? Yes. Mchungaji ako wapi? Wa hiki kikundi? Kuja utusaidie. Kuja. Sasa wewe ndio unalisha, si ndio? Hebu nipatie kakijiti. Kakijiti. Ako wapi? Eh? Kijiti iko wapi? Iko wapi? Leta hata hiyo. Unajua vile mchungaji anakaa. Sawa sawa, eh? Oh, Carlos, Carlos uko sawa?
Carlos yako sawa.
Carlos sawa, chikukuja, wamekusupport bwana wewe. Wewe ndio mchunga nguruwe. Si ndio? Kwa hivyo utajikakamua. Sawa sawa, Bwana Yesu asifiwe. Tunaelezewa kulikuwa siku moja Yesu alifunga safari. Na baada ya kufunga safari alikutana na mtu mmoja ambaye alikuwa anakaa makaburini, si ndivyo? Alikuwa anakaa wapi? Makaburini. Mtu mwenyewe ako wapi? Mwenye anakaa makaburini. Alikuwa pale, wanakaa kama wazimu bwana. Kama wazimu. Unajua wazimu vile anajiongelesha bwana. Unajiongelesha bwana. Jiongeleshe. Jiongeleshe. Wanataka kusikia ukiongea. Yes, yes. Yeah. Hata unataja wenye walikufa. Taja. Yes, yes, yes. Yes, yes. Alafu uamuke, amuka, mwamushe, mwamushe. Yes, mwamushe, mwamushe, mwamushe. Alafu Pepo mtembee na yeye kwa sababu mko ndani yake. Yes. Yes. Kwa hivyo wakati Yesu ataamrisha ziende, zikienda kwa nguruwe, huyo atabaki. Hizi ndio zitatafuta penye nguruwe iko. Na nguruwe, mkipatwa na mapepo, mkimbie iwezekanavyo. Mkipiga nduru, penye mtaangukia hatujui, lakini tumalize na nyinyi, mtatafuta kitu penye iko. Si ndio? Sawa sawa.
Pige kelele ya nguruwe kabisa.
Yes. Hampigi kelele. Kaeni kama nguruwe. Endeleeni. Sasa huyu mtu alikuwa amekaa kwa makaburini. Kwa hivyo makao yake ni makaburini, si ndivyo? Sasa baada ya kukaa makaburini, naye Yesu amefunga safari, anatembea, si ndivyo? Akakutana na huyo mtu, si ndio? Haya, tuanze hivyo. Kuja polepole, nyinyi ndio mko naye. Wakinini. Hata kama haitaingia sawa na yeye, pata nini? Pata nini? Haya, mnakuja mbio. Mnakuja polepole, Yesu kuja polepole. Sasa wakielekea. Sasa huyu kuna kitu kinaanza kutoka kwa huyu, kinaenda kuchoma pale, si ndivyo? Sasa hiyo pale kuchoma, ninaomba na nyinyi mtapiga kelele kubwa sana, kwa sababu sasa kuna kitu kina, na ikikuja hivyo, ikikuja huyu atakata kamba na kwa sababu nataka tuweke kwa ufupi. Alafu sasa nawa watatoka wakipiga kelele na waende wajipatane na nguruwe, na nguruwe mpotee nao shu, si ndivyo? Alafu tarudi kukaa na mimi nitaendelea kuhubiri. Sawa, tuendelee.